Bajeti ya kipindi cha matumizi ya mwaka 2024/2025 inapotazamiwa kusomwa baadaye hii leo, wakazi mjini Busia wakiwemo wafanyabiashara wa mboga katika soko la Posta walitoa maoni yao kuhusu bajeti, wakiwemo wahudumu wa bodaboda pia walipeana matarajio yao kuhusiana na bajeti hiyo.
Wananchi wa chini hawezi epuka haya makadirio ambayo mmetutengenezea. Sukari imepanda, uto imepanda, unga imepanda, transport imepanda, mafuta imepanda. Nyinyi mnataka
Mboga ni 3,500, gunia ya kilo 50. Kila majukumu iko kwa hiyo gunia, kila majukumu iko kwa hiyo gunia ndogo hiyo. Ushuru iko juu, hata hapo watu hurumi, na bado mnapandisha ushuru. Sisi wananchi wa chini mnafikiria nini mkiwa huko juu? Tuliamka asubuhi tukafunga vibanda, tukaenda tukachagua viongozi tukapeleka mbele. Hakuna kenye wanafanya, watutetee.
Kila kitu inaenda juu. Kaeni chini mwangalie bajeti mnasaidia si wananchi. Wananchi tunaumia.
Ombi yangu ni kwa assembly yetu ya national ya kwamba wakati wa mswada unakuja bungeni, mupigieni kura kulingana na venye maoni ya wananchi inasema. Kama sisi tunasema ya kwamba imetufinya na sisi ndio tuliwapa kura, muhakikishe ya kwamba mumeakilisha maoni na mnajali mwananchi wa kawaida.
Wakati ulikuwa unaomba kura, vitu mbili uliongelea sana kuhusu mama mboga na wanabodaboda, lakini tangu uchukue ushukani, sisi kama wanabodaboda hatujafaidika hata kidogo. Licha na hayo, tumeona kama uchumi linazidi kupanda juu, bei ya pikipiki inapanda, bei ya mafuta inapanda, mafuta inapanda zaidi, kisha mnakuja mnatudanganya, mnapunguza na shilingi 5.
Shukran sana, hao ni wakazi wa Busia. Nataka tuelekee katika kaunti ya Nyeri, huku Wakenya wakisubiri kwa hamu kuona na kusikiza hotuba ya leo kuhusu makadirio ya bajeti kipindi cha mwaka 2023/2024. Wacha tusikie kauli za Wakenya.